Kipindi cha mwaka wa fedha 2017/18, kiasi cha maji yaliyozalishwa na mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kwa miji ya mikoa, makao makuu ya mikoa ni mita za ujazo 307 milioni ukilinganisha na mita za ujazo 276 milioni kwa mwaka wa fedha 2016/17. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 11.4. Hata hivyo, kiwango hicho cha maji kilichozalishwa ni asilimia 67.9 ya mahitaji ya maji ambayo ni mita za ujazo 452 milioni kwa mwaka wa fedha 2017/18. Wastani wa upatikanaji wa huduma ya maji ni saa 18 kwa siku, wakati kiwango kinachotakiwa cha upatikanaji wa huduma ya maji ni saa 24 kwa siku. Kwa upande wa miradi ya kitaifa, kiasi cha maji yanayozalishwa ni mita za ujazo 23.4 milioni kwa mwaka wa fedha 2017/18 ukilinganisha na mita za ujazo 24.5 milioni kwa mwaka wa fedha 2016/17. Maji yaliyozalishwa kwa miradi ya kitaifa yamepungua kwa asilimia 3. Hii inatokana na kupungua kwa uzalishaji maji katika miradi minne ya kitaifa ambayo ni Maswa, Makonde, Mugango Kiabakari na Manawasa. Hata hivyo, kiwango hicho cha maji kilichozalishwa ni asilimia 51.2 ya mahitaji halisi ya maji katika maeneo yanayohudumiwa na miradi ya kitaifa ambayo ni mita za ujazo 46.3 milioni kwa mwaka wa fedha 2017/18. Pia muda wa upatikanaji wa maji ni wastani wa masaa 14 kwa siku. Pamoja na mafanikio ya jumla ya mamlaka za maji, bado kuna changamoto zinazozikabili mamlaka hizo. Naomba sasa niainishe baadhi ya changamoto za mamlaka zinazohudumia miji mikuu ya mikoa na miradi ya kitaifa kama ifuatavyo. Kuna suala la upotevu wa maji ambayo ndiyo namba moja yetu. Kwa mwaka wa fedha 2017/18, kati ya mamlaka za maji 34 zilizofanyiwa tathmini katika ripoti hii, ni mamlaka tatu tu za maji ndio zimeweza kupunguza kiwango cha upotevu wa maji hadi kufikia kiwango kinachokubalika cha asilimia 20 au chini ya hapo. Pamoja na kwamba pamekuwa na kupungua kwa kiwango cha upotevu wa maji, bado kiwango kikubwa cha upotevu wa maji kimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa mamlaka nyingi za maji. Kwa ujumla, kiwango cha upotevu wa maji kwa mamlaka za maji zilizofanyiwa tathmini katika ripoti hii kimeongezeka kutoka asilimia 38.4 kwa mwaka wa fedha 2016/17 hadi kufikia asilimia 40.5 kwa mwaka wa fedha 2017/18 kwa mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa na kwa mamlaka za maji za miradi ya kitaifa. Katika kipindi hicho, kiwango cha upotevu wa maji kimepungua kutoka asilimia 33.1 hadi kufikia asilimia 26.8. Ni ukusanyaji wa maduhuli. Mamlaka za miji mikuu ya mikoa ziliongeza mapato yatokanayo na huduma ya maji na maji taka kutoka jumla ya shilingi 205.74 bilioni kwa mwaka wa fedha 2016/17 hadi kufikia shilingi 256.51 bilioni katika mwaka wa fedha 2017/18, ikiwa ni ongezeko la asilimia 24.7. Vivyo hivyo, kwa miradi ya kitaifa ukusanyaji wa mapato uliongezeka kutoka jumla ya shilingi 13.43 bilioni katika mwaka wa fedha 2016/17 hadi kufikia shilingi 17.46 bilioni katika mwaka wa fedha 2017/18, sawa na ongezeko la asilimia 30. Pia katika mamlaka za maji za miji ya mikoa, kiwango cha ufanisi wa kukusanya mapato, revenue collection efficiency, kimeongezeka kutoka asilimia 91.2 kwa mwaka wa fedha 2016/17 hadi asilimia 93.6 kwa mwaka wa fedha 2017/18. Kwa upande wa mamlaka za maji za miradi ya kitaifa, kiwango cha ufanisi wa kukusanya mapato kimeongezeka kutoka asilimia 75.6 kwa mwaka wa fedha 2016/17 hadi asilimia 102.5 kwa mwaka wa fedha 2017/18.
Suala la upatikanaji wa maji kweli una changamoto, lakini jambo moja nataka niwaambie, tunaweza kuwa na maji mengi, lakini tusipoangalia Watanzania hawatopata maji vile vile. Dar es Salaam leo tunavyozungumza, uzalishaji wa maji kwa siku ni lita milioni 502 kwa siku. Na demand ya Dar es Salaam, mahitaji ya Dar es Salaam ni lita milioni 542. Lakini watu wengi Dar es Salaam hawana maji. Kama ingalikuwa imewekwa vizuri production hiyo ya maji inayopatikana Dar es Salaam, watu wengi sana wangalipata maji. Musoma tuna mradi mkubwa. Uzalishaji wa maji Musoma nafikiri lita milioni 33 kwa siku. Demand ya Musoma 22 million liters. Kuna surplus. Lakini nenda Musoma hakuna maji. Piga simu safe, naweza tukaweka simu tukapiga, ukasikia maneno watu wa Musoma watavyosema sasa. Watatutukana kweli kweli hapo. Hatuna maji sisi, hatuna nini. Sasa suala la kuzalisha maji na upatikanaji wa maji ni jambo tofauti. Serikali toka kusema hapa huyu mtu hajapata fursa au hajapata fursa ya kupewa elimu. Na waomba sana EWURA, chukueni muda wenu mtoe semina hasa kwa viongozi wa hizi taasisi. Unajua hawa wote wa taasisi hawa traditional ni maengineer. Wote ni maengineer, most of them. Na maengineer ni maengineer. Sisemi kama maengineer ni wabaya, lakini wapeni ile knowledge ndogo ndogo ya management skill, at least waweze kuperform vizuri. Willingness ipo kubwa hapa. Kuna willingness kubwa. Labda niwaambie, nilipokuja hapa mimi mwaka jana, Dawasco siku zote nalizungumza, walikuwa wanakusanya bilioni 8.4. Leo hii tunaozungumza Dawasco wanakusanya bilioni 11 na kitu. Hatukufanya chochote, sisi tumesimamia, tumewaeleza tu. Mlitegemea mambo haya EWURA muyaone na mweke malengo makubwa. Lakini mkituambia tu maji upatikanaji, maji nini, mimi as mwananchi I don't care about those data. Samani professor na samani nyote. Sijaja kuja kumchallenge mtu, lakini mimi nitapimwa kwa number of connections za wananchi kule. Nasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kunatakiwa watu wapelekwe wapate maji. Profesa amesema hapa Dar es Salaam inatakiwa wa connect watu 100,000, si ndio? Kwa mwezi. Kwa mwaka, I mean kwa mwaka, sorry. Lakini data za Cyprian kama unaziangalia vizuri, yeye anasema kwa siku a connect watu 858,000, no, watu 858. Ukizidisha kwa 12 hiyo unakuja 200,000 na kitu. Sio ana vision very clear. Atapasi hiyo hiyo program tunaompa sisi, lakini tatizo lake hatujamwezesha. Na wengine wengi hapa masio wana. Kwa hivyo naomba sana, whole idea nataka tuwajengee uwezo wananchi. Tuwajengee uwezo wananchi, na wananchi tutaweza kuwajengea uwezo kwa kupitia hawa. Tutoke nje style yetu ya management ya zamani ya EWURA. Tutoke nje twende mbele. Ukitaka mimi assess, sitaki kusema, lakini kwenye regulator zote zinaweza kuambia regulator ipi inafanya kazi, nyingine zipi zinababaisha. I know them very well. Lakini sija hapa kufanya hiyo assessment, nimekuja kusema kwamba tusimamie. Tuendeleze, tuwaendeleze hawa watu. Naamini tukiwaendeleza hawa tutaenda vizuri. Kuna suala analosema profesa ili kwamba kuna baadhi ya watu hasa vijijini wanalipa pesa nyingi, ndoo moja ya maji shilingi 100. Wakati Dar es Salaam pale cubic mita moja ya maji tunalipa 1664. Mtu wa kijijini kule ndoo moja na shilingi 100, shilingi 50, shilingi 200, na regulator yupo. Na nilishawahi kuwaita hawa mabwana, wakazungumza wakanini wakanini. Nilitegemea mimi waje na modality au model ambayo inasema ukizalisha maji kwa kutumia umeme wajua unatakiwa ulipe hii, kwa kutumia umeme ulipe hii, kwa kutumia maji ya msereko ulipe bei hii. Naliwaambia na walizungumza kidogo, lakini wanazungumza, je, mnaisimamia? Ndio kazi hizo. Sijaja kuichallenge EWURA, naomba mnisamehe. Nia yetu ni kujenga.